Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko Dar es Salaam, Tanzania. Leo mada ni kwamba familia zinazogombana mbele ya watoto, je, watoto wao wanafanya vizuri shuleni kama familia ambazo hawagombani? Nimejaribu kuzungumza na baba mwenye watoto wanne pamoja na mama Njau. Wameweza kuzungumza na baadhi ya watu wameweza kuchangia hii mada. Hawa hapa tuwasikilize walichokizungumza.
Kwa jina naitwa Chris Ahaz. Ni baba wa familia wa mke mmoja na watoto wanne. Yeah. Wazazi mnapogombana mbele ya watoto, hasara yake kubwa kwanza. Cha kwanza kabla sijazungumzia hasara yake, unajua mnapokuwa na watoto, watoto lazima uwalee katika pande kuu mbili. Ujue unamlea kama ni mtoto wa kiume, unamlea mtoto ambaye atakuja kuwa baba wa familia pia. Kama ni mtoto wa kike, unamlea yule mtoto wa kike kuja kuwa mke wa mtu fulani. Sasa mnapokuwa mnagombana wazazi mbele ya watoto, hasara yake kubwa moja, tayari unachukua ile tabia unaijenga ndani ya watoto kwamba unajua ni kitu cha kawaida. Hata watakapokuwa katika familia zao wanaona ni kitu cha kawaida, mbona hata baba na mama walikuwa wanagombana. Huwezi kuwajenga katika ule msingi ambao unajua sasa huu ni baba, huyu ni mama, ni mheshimu baba, ni mheshimu mama. Haiwezekani kutokea kitu cha namna hiyo. Ni athari moja wapo kubwa sana ambayo inaweza katokea katika familia.
Naitwa Mary Njau. Ni wazazi wanavyogombana mbele ya watoto, pana madhara yanatokea baadaye, na wakati mwingine pale pale, kwa sababu mzazi anavyogombana na wanavyogombana wao kwa wao au kupigana, athari inakuja kwa watoto. Kwa nini inakuja kwa watoto? Wakati mwingine mzazi anagombana wenyewe kwa wenyewe, hasira wanazileta kwa watoto. Hasira wakishazileta kwa watoto, watoto hawawezi kuendelea vizuri, hawawezi kukua vizuri, hawawezi kuwa na upendo kwa sababu nyumba, familia imeshafarakana. Na kingine kinasababisha matatizo mengi kwa watoto kwa sababu anapenda ushirikiano, najua huyu ni baba na huyu ni mama, wako pamoja. Pale mzazi anaweza akawatawanisha watoto, huyu anasema watoto ni wa kwangu, mwingine anasema watoto wako upande wangu, mwingine anawakataa watoto, anasema watoto si wangu kwa sababu tu wamegombana, na inasababisha athari kubwa sana hata shuleni. Akifika shuleni, hata akiulizwa na mwalimu hajibu, kwa sababu kwanza ana stress za nyumbani kwao, za wazazi, kwamba mimi nikirudi leo ninaenda kukutaja. Alizoea kuona baba na mama wameelewana, huyu analeta soda, huyu analeta labda juisi, huyu anasema twende tukatembee, lakini ule upendo tena unakuwa tena haupo. Kwa hiyo atakiwa shule anajiuliza, je, nikirudi mimi nyumbani leo inaenda kuwaje? Kwa hiyo hawezi kuperform kesho. Mimi kwa kushauri ni kwamba wazazi wanapokuwa wameshakuwa na watoto, hata kama wana matatizo yao, wasipende kugombana wakiwepo watoto. Kama kuna tatizo ambalo limeona kama limeshindikana, basi lipelekwe mahali ambapo watoto hawatahusishwa kwa njia moja au nyingine.